Yes, kama ambavyo nimekuambia ni siku kubwa hakika ya baraka sana kwa mama yetu mpendwa Mama Hilder Matovu ambaye leo anasherehekea sikukuu ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake ambapo ametimiza miaka 80. Tumeanzia pale kanisani Kinondoni kumshukuru Mungu chini ya baba yake wa kiroho mchungaji na Askofu Rogate Zakayo Swai ambapo ndipo anapoabudu pale toka mwaka 2004. Akaona mshukuru Mungu pale, lakini tuko hapa kwa ajili ya tafrija fupi ambayo wamemwandalia mama yetu kwa ajili ya kufurahi naye kumshukuru Mungu ambaye amemlinda kwa miaka 80. Lakini tunatamani kusikia kutoka kwake. Kama unaweza ukamuona ni mama wa miaka 80, lakini kwa mtazamo unaweza ukasema ni binti. Mama sifa alionayo kipekee ni smart. Ni mama ambaye ni mtanashati, mama anapenda usmati. Tunatamani kuzungumza na mama yetu kidogo atuambie kuhusiana na siku yake hii, lakini pia ndani ya miaka 80 ana yapi ya kumwambia Mungu asante. Napotazama leo nyuma ya miaka hiyo 80, naamini kutakuwa na mengi sana. Mama, happy birthday.
Thank you.
Hongera sana kwa kuzaliwa.
Asante, namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Miaka 80 ni hatua ndefu, milestone wanasema.
Kwa kweli.
Lakini Bwana amenirehemu, Bwana amenipendelea, Bwana amenineemesha, ameniwezesha na nimefika tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu 2026 ndipo nimetimiza tap siku ile ambayo imegota. Leo ni sherehe tu, na kwa vile ni Jumapili iliyofuata ndio nimependa kutoa shukrani nyumbani hekaluni mwa Bwana. Amen. Kama askofu alivyosema leo. Ndio ni tendo la baraka sana ambalo kila ukitafakari naona kama ndoto ndoto vile, manake nakumbuka bado mambo ya utoto, nakumbuka hofu ya Mungu iliniingia wakati niko mdogo sana, sijui hata kama darasa la kwanza nilikuwa nimefika, nimeanza. Nilianza kusikia hofu ya kwamba je, Mungu akija leo mi naenda wapi? Nakumbuka yani ile vision iko very clear, nikiwa jikoni kule kwetu Same, sakafu ya udongo tu niko ninapika. Mtoto wa kwanza nilikuwa na majukumu mengi, nilikuwa zamani sielewi, lakini nikaja kuelewa mama alitaka kunifunza. Siku moja niko jikoni nikaanza kuwaza hiki Mungu akija naambiwa kuna mwisho wa dunia. Hivi mimi mbona bado mdogo, sijafaidi, sijafika mbali. Sasa Mungu usije saa hizi, acha nisome, acha nikue, niwe nimeolewa, nipate na watoto wangu, nifurahie maisha. Na hakika Bwana amefanya yote hayo, yametimia, na sasa ni uzee mwema, uzee ambao kama neno langu lilivyosema kwenye Zaburi 92 mstari wa 14 15 ni kwamba wazee na watazaa matunda. Kwa hiyo tunazaa matunda sio kwa kuzaa kama tu ya watoto tunavyozaa kibinadamu, lakini tunazaa kwa mambo mengi, kuwa na marafiki wapya, kutenda kazi ya Mungu, kusaidia watu wengine wengi, na muonekano mpya, bado ukiwa na nguvu na kwa uwezo wa Mungu unaweza kufanya haya yote.
Umefunga ndoa mwaka gani mama? Na umejaliwa pengine watoto wangapi?
Nimeingia kwenye ndoa mwaka wa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1971. Kwa hiyo moja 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 imetawala. Na mtoto wangu wa kwanza nimemzaa ni George wa kiume, George Matovu, nimemzaa mwaka wa 74, mwaka 74. Nimechelewa kidogo kuzaa, lakini sio sana.
Kwanza kuna kuprove kwamba ulikuwa sawa tu. Wengine watasema ameolewa haraka haraka, wale walikuwa na ficha. Hapana, alikuwa na muda wa kutosha. Mtoto wa pili ni mwanamke ambaye tunaye hapa. Wa kwanza ni George Jonathan, Jonathan jina la babangu, Matovu, yuko Finland. Wa pili ni Harriet Salome Matovu, Salome jina la mama mkwe, yeye yuko Ujerumani na nimesema tunaye hapa, amekuja kwa ajili ya sherehe hii. Na watatu yuko Marekani, yeye ni Reza ni Waeli Matovu, ni wa mwaka 78. Kwa hiyo nimezaa kila baada ya miaka miwili miwili. Lakini nina watoto watatu wa kuzaa, lakini nina watoto wengi wa kulea, wengi. Mimi ni mama wa watoto wengi, na kwa hiyo ni mama wa wajukuu wengi pia, kwa sababu ndugu zangu nimelea watoto, hata nimelea watoto wa ndugu zangu kabla hata sijazaa wa kwangu. Yeah. Kwa hiyo wote hawa ni watoto wangu.
Ndani ya miaka hii 80, ninatamani uniambie kuna jambo gani ambalo unalikumbuka ili ukilitazama au ukilifikiria tu unasema kama sio Mungu nisingeweza.
Hakika ni mambo mengi, lakini nimemshukuru Mungu nimeokoka. Katika wokovu nimeweza kuona baraka za Mwenyezi Mungu, nimeweza kujifunza mambo mengi, moja likiwa utoaji, kutengeneza mtandao kwa kumtumikia Mungu bila kujali. Hata juzi nimeona ule paa la kanisa, muujiza wangu, hakika nimeona muujiza ndio huu, kwa sababu sio kitu cha rahisi. Wakati huu watu kila mtu analia shida. Hata mimi sikujua. Mchungaji mmoja anasema ili ni how, li how lako. How can it be? How will it be? Inakuwaje? Wokovu umenifunza na kufanya vitu vingi. Umenifunza kuwa mvumilivu na kumtegemea Mungu na kumwangalia Mungu katika mambo mengi sana. Na yeye hajaniacha. Mungu amenitokea hata juzi juzi. Nilisema nafanyaje hii shughuli? Nikaona watoto wamebarikiwa, ndugu wamebarikiwa, na mimi mwenyewe nimebarikiwa. Mambo yamekuwa kuliko vile ambavyo tulifikiria. Yamefanyika vizuri Upareni kama nilivyotaka, na yamekuja pia hapa Dar es Salaam, na mpaka sasa ninaona mkono wa Bwana ukiwa kwangu. Bwana ameniwezesha. Nia yangu na wazazi wangu ni kwamba tujenge nyumba kule walipo. Walisema kaeni vizuri, wewe ukiwa mtoto wa kwanza. Babangu alisema wewe ni mdogo wa mamako, sio ni mtoto wa kwanza lakini ni mdogo wa mamako. Kwa hiyo utafanya hapa, utakuwa in charge, utakuwa usimamia nyumba hii kwa mema na kwa mabaya, utasimama. Na tumeweza, tumefanikiwa kwa miaka miwili tu au hata chini ya miwili, manake ni mwaka 2024 mwezi wa 7 tumekuwa pale kwetu Same. Nyumba ya mzee ilikuwa imechoka ya wazazi wangu. Hata nyinyi mlishafika pale mwaka fulani wa nyuma. Ye, msiba wa mdogo wangu, mtoto wa mjomba William Mjema. Mkaona nyumba ilikuwa imechoka. Ilikuwa twaingia lakini imechoka. Lakini likatujia jambo na Mungu akaweka mkono wake juu yake. Neema ya Bwana ikatuonekania. Kuanzia ile mwezi wa 7 2024 tumeweza kusimamisha, wanasema itongo. Itongo, yani mahali ambapo wazazi walikaa, tumeweza kuweka kitu ambacho hata sisi tukienda tunajivunia, tuna mahali pa kuishi. Pale tulipofanyia shughuli yetu Same. Siku ile ya tarehe 28 tulifanya mambo mawili ya kufurahia ufunguzi wa kiota kile, lakini pia na mimi hapo hapo nikakumbuka kuzaliwa kwangu, nikatimiza miaka 80 mahali pale, ikiwa ni shangwe, ni baraka. Lakini na mimi najiuliza imekuwaje? How? Lakini Mungu amesimama.
Kwa hiyo Mungu akisimama hakuna ambalo litashindikana. Amen.
Na mtu akikutazama sasa hivi, the way ulivyo ni mtu nadhifu, siri yako ni nini mpaka hapo umefika miaka 80 bado unaonekana ni binti?
Ni kile kitu, unajua hekalu la Mungu leo tumefundishwa. Hekalu la Mungu linakuwa safi. Nyumba ya Mungu inasafishwa. Sasa kama mimi ni hekalu kama mimi ni hekalu, ninatakiwa liwe safi. Imekuja tu, ni automatic. Mamangu ameniambia umejipenda tangu ukiwa mdogo. Lakini tukio moja pia nalikumbuka, nilinunua viatu vizuri sana. Nilikuwa natembea kwenye lami ile ambayo iko rafu. Nikaonea huruma viatu vyangu, nikavitoa, nikashika mkononi. Nikatembea chini, of course kulikuwa na kokoto, nikashindwa kutembea. Nikabaki nyuma. Lakini kiatu changu nilivyokuwa nakipenda sikutaka kiharibike, lakini mguu wangu pia nao ukawa unaharibika. Kwa hiyo nikashindwa kutembea. Walivyogeuka kuniangalia wasema, hebu vaa viatu vyako wewe. Ni kitu kama hicho. Nimezaliwa hivyo, ni neema. Napenda vitu vizuri, roho yangu inapenda mahali pazuri. Hata kama sijafika pale, lakini natamani vitu vizuri. Lakini so far si mbaya. Sio mbaya, napenda. Napenda, natamani pia sisi ambao tumepata neema ya kumjua Mungu tusiwe wachafu. Tusionyeshe kwamba huku hasa wokovu. Wokovu mimi niliona watu waliokoka zamani walikuwa hawajipendi. Walikuwa wachafu wachafu. Wana shida ndio wanapata. Nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu ukiniokoa, niokoe nikiwa safi, nikiwa muonekano wangu ukiwa mzuri, na I should not lack. Bwana ni kiongozi wangu, sitapungukiwa na kitu. Na kweli sijapungukiwa. Nina vinguo vyangu navirudia. Ukiwa msafi unafua kile kiungo chako na kipiga pasi, kinapendeza. Mwili wako unaupenda, ni hekalu la Bwana, na watu wakutazame waseme kweli hapa Bwana amefanya kazi. Amen.
Maisha yako ya ubinti yalikuwaje mama, kwa kifupi tu?
Oh, tena na walioko hapa kama kamera ukizungusha tu kidogo, hao walioketi hapo kidogo tu, kama kuna unaweza, tumejipanga pale pale, rika kabisa, tangu elezea kama mimi mwenyewe nilivyokuwa nakuelezea yule dada pale. Sasa kama hata utaweza kidogo, hebu mwambie aeleze kidogo, kama sio mimi tu. Ile aliyokuwa ameiona hao wawili tulikuwa Machame Girls. Yeah, tulivyotoka Same Girls darasa la 5 mpaka la 8 tukaenda Machame. Yule ni Mama Senkoro, Mama Msangi, Mama Kaduri. Basi wananifahamu vilivyo, ni marafiki wa tangu huo utoto. Kwa hiyo walikuwa wananieleza, we Hilda, tulikuwa tunakuadmire, we Hilda, ukawa hivi ukawa vile. Sasa mimi nikizungumza sana nina kama najipiga debe, lakini ukweli umekuwa hivyo, na sijui kwa nini, lakini hata wenyewe warembo. Basi tumekuwa grupu zima tulikuwa twajipenda mpaka leo.
Kabla sijaenda kwa yule, nataka uzungumze neno moja kwa mabinti wanaokutazama sasa hivi ambao wanatamani wafikie hapa ulipo hivi na nguvu zako ukiwa mrembo hivi, una neno gani ambalo unawaambia?
Mabinti ni kujipenda kila kitu kwa Mungu. Mungu anapenda usafi. Usafi unaanza ndani mpaka unatoka nje. Ukiwa nia yako ni safi, yani umenia mambo safi, unamtumikia Bwana vizuri. Una kama leo mahubiri ya leo utafikiria umeyasikia na unayaleta kwangu, ni kwamba unakuwa msafi, unasafisha. Sasa kama ukiwa mwanamke mchafu, nimekuambia mimi nilikuwa naamshwa napika chai jikoni ikiwa kadogo, katoto hasijaenda hata primary, lakini niliamshwa nifanye kazi za nyumbani na nilifanya sana kazi za nyumbani. Lakini hii imeniletea sifa hata katika nyumba ya nilivyoolewa, mume wangu alijisikia raha, ndugu wa mume wangu walijisikia raha, marafiki zangu wanaonizunguka walisikia raha, na mimi mwenyewe nimesikia raha. Watu Leo kizazi changu na wao pia wamechukua nafasi hiyo, na najua wajukuu, kuna wajukuu wako hapa, wajukuu zangu nakuja nao kanisani, unawaona, na wao wanajua kujipenda. Kwa hiyo kujipenda kunaambukiza, na mtoto wa kike lazima ujipende. Mtoto wa kike hata wa kiume, li mwanamume lichafu unalitaka la nini? Masoksi yananuka, nyumba inanuka. Mwanamume akiwa msafi ajisikie vizuri. Kuna rafiki yangu alikuwa anasema unanuka kimtu mtu. Hata hakina raha. Jipende, na kujipenda si lazima watu wengine wanafikiria kujiweka perfume tu. Na perfume katika jasho ni mbaya. Mimi naambia chukua limao tu, jisugue makwapa, inakata lile jasho kali. Ukipata ka perfume utaongezea. Lakini kujipenda, wasichana, ukijipenda mambo yake yakikaa safi, hata mwenza wako naye atasikia vizuri na ataiga, na watoto wako watasikia vizuri na wao wataiga. Kwa hiyo tutakuwa na taifa ambalo ni safi, na usafi unavuta. Usafi pia unakufanya na maisha yako yanakuwa mazuri. Yeah.
Mimi nikutakie miaka mingine zaidi, tuje tusherehekee miaka 100 baadaye.
Amen. Na mimi ndivyo ninavyotaka Mungu anitendee, na nimeombewa miaka mingi na namwangalia Bwana, lakini katika miaka yangu mingi iwe ni furaha pia kwa Mungu. Nisimtende Mungu dhambi na nisikoseshe wale wanaonizunguka. Yaani kama ni kuniangalia waniangalie vizuri, na kama ni kuugua ambayo sitataka nikafika mahali watu wakashindwa. Wakasema jamani, sasa nataka nipate nguvu na niende kwa wakati wa Bwana. Amen. Asante.
Niko hapa ninazungumza na hawa ni rika la mama, wamekuwa pamoja na ninatamani atuambie yeye ni nani, lakini pia atazungumzia kwa ufupi. Natamani aniambie kwa ufupi maisha ya Mama Matovu, amejifunza nini kwenye maisha yake leo anaposherehekea miaka 80. Pengine kuna kitu na yeye pia atakuwa amejifunza kwenye maisha yake. Mama, shikamoo.
Marahaba. Mimi naitwa Happiness Senkoro. Hilda ni dada yangu kwa sababu nilikuwa nyuma Machame Secondary School. Wakati katika miaka ya 64, mimi nilikuwa form 1 akiwa form 4 pamoja na Mama Msangi pale. Kwa kweli mimi nilikuwa na wadimaya. Kwa mfano Hilda, mimi sijawahi kumuona amekasirika. Ni mtu alikuwa amechangamka throughout maisha yake. Kwa hiyo nilipokuwa pale shule, nilikuwa namwadimaya sana sana sana. Hata leo nilikuwa namueleza kwamba nimemsikiliza mchungaji akiongea exactly kitu ambacho kila siku nikikutana naye namuelezea kwamba ni mtu anayejipenda sana, smart, alikuwa smart. Na mimi nilikuwa napenda sana ule smart wake. Na nilikuwa namkumbusha kwamba siku ya mwisho ninayomkumbuka Machame alikuwa amevaa gauni fulani hivi ina mkono mmoja, ambayo ndio fashion ya siku hizi. Sasa yeye tangu 60 ngapi? 60 sijui 4, 60, no 65, 68 maybe. 64 yeye tayari ameshavaa.
Ambao ndio tunavaa leo sasa.
Sasa hivi ndio wasichana wanavaa. Kwa hiyo mimi kila siku nikimwona huwa namkumbusha. Namwambia unajua nilikuwa nakutamani kila siku ulivyopendeza. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba Hilda ni dada, ni mchangamfu, yani kila saa yuko na uchangamfu. Sijamuona amekasirika, sijamuona yani tofauti. Na zaidi nilitamani huo smart wake. Na nafikiri nilijifunza mengi kwa sababu hata mimi najipenda kama anavyojipenda, hata mimi najipenda. Hata mimi nimetendi kujipenda kwamba unatakiwa uwe smart. Kila saa uwe smart, uwe unachangamka na wenzako, unachangamka na wenzako. Na bahati nzuri shule ya Machame ilikuwa ni shule ambayo tulikuwa tunafundishwa kuchangamka. Yaani msizubae zubae. Nakumbuka administrator wetu akiwa mama Kamu, kwa enzi zangu mimi alikuwa mama Kamu, akituambia sitaki watoto wanaozubaa. Ikibidi hata kama mnaenda party, hata kama huna nguo anaweza kukupa nguo yake. Kama ndio shule tuliokulia na ndio shule Hilda aliyokulia, na ustaarabu wake mpaka leo na kesho na mwadimaya. Na mchungaji alirudia pale exactly alichosema mchungaji ndio alivyo Hilda. Kwa hiyo hivyo ndio ninavyomjua.
Na wanasema ukikaa na uwaridi na wewe utanukia uwaridi.
Inabidi.
Si tunajitahidi, lakini sidhani tunaweza kumfikia. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi.
Basi nikushukuru sana. Pengine mtakie neno moja katika miaka hii 80.
Aha. Ukweli mimi namtakia aishi tena miaka mingine, tuendelee kufurahia naye, tuendelee kumuona, tuendelee kusherehekea pamoja. Ndio maana mimi alivyonialika niliona kama Hilda amenikumbuka, amenienzi sana. Kwa hiyo asubuhi niliamka mapema sana, yaani saa 10:30 kuwahi kanisa. Kwa hiyo tunamtakia miaka mingi, miaka mingi tuendelee kucelebrate. Okay, nashukuru.
Yes, niko na binti yake na mama yetu Hilda ambaye leo anasherehekea siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake kwa miaka 80. Na huyu hapa ni mrembo wake, na kama unavyomuona na yeye ni mrembo kama mama yake. Anaitwa Harriet, lakini atatuambia zaidi. Tunatamani pia tusikie kutoka kwake yeye kama mtoto ni yapi ambayo amejifunza kwenye maisha ya mama ndani ya miaka 80. Naamini kuna vitu vingi na element vizuri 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 umeviiga kwa mama, si ndio? Bwana asifiwe.
Yeah, amen.
Kwako.
Nzuri.
Hongereni kwa mama.
Yeah, asante sana.
Hongera pia kwa kupendeza.
Asante.
Hebu tuambie, naitwa Harriet nani, umeolewa, una watoto wangapi?
Yeah, mimi naitwa Harriet Denninghoff. Nimeolewa Ujerumani na Ralph Denninghoff. Na watoto wawili, Hilda kama bibi yake na mwingine anaitwa Ruben. So Hilda ana miaka 21, Ruben ana miaka 12.
Kwa uliamua mtoto wako arithi jina la bibi yake?
Yeah.
Safi.
Na alikuwa surprise, alikuwa hajui. Yeah, na alikuwa Ujerumani. Kwa hiyo alija kunisaidia nikijifungua. Tumetoka hospitali, mume wangu akaenda nyumbani akamwambia, "Okay, congratulations, Hilda kazaliwa." Akasema, "Hilda gani tena?" Anaambiwa Hilda mwingine. Ndio akapata surprise. So it was a surprise kwake. Yeah.
Safi sana. Ndani ya miaka 80 ya mama mnaposherehekea leo, wewe kama binti yake, kuna vitu gani ambavyo umejifunza kwenye maisha ya mama?
Vingi sana, vingi sana. Upendo, kujitolea, kumpenda Mungu of course, yeah, na ni mtu wa watu. Hawezi kumwacha mtu yoyote, hata akimkosea bado atambeba, yani yuko kiasi hicho yani. Yeah.
Enzi za ubinti wako, enzi zile unaishi na mama, kuna vitu gani ambavyo unakumbuka alikuwa akikwambia, Ellen, fanya hiki, fanya hiki, unaona kama anakuonea hivi?
Kupika na kusafisha. Kwa sababu ilikuwa tuna watu wa kusaidia nyumbani, lakini ikifika weekend, Jumamosi, Jumapili ni siku yetu. So tunafua wenyewe vitu vyetu, tunasafisha nyumba, kila mtu anajipa time, mwingine anasafisha nje, mwingine anasafisha ndani, na Jumapili watu watakusaidia kusafisha au kupika wanakuwa kwa free. Kwa hiyo sisi ndio tutashika jiko na nyumba. Kwa hiyo zamani nilikuwa nakasirika, why? Lakini sasa hivi namshukuru kwa hilo, kwa sababu nimejifunza. Mimi sasa hivi na nyumba yangu naona why alifanya kitu hicho.
Kwa hiyo umefurahi kwamba kumbe nilikuwa shule pale.
Sana sana.
Kuna kitu gani ambacho kwako unajivunia kwa mama?
Kwamba yuko ana furaha muda wote na anacheka na kila mtu, na kila akienda kila sehemu watu wanampenda. Yani sijaona mtu ambaye anamchukia kwa kweli, ambao saa ingine nasema anawezaje, you know. Yeah, kwa hiyo yani ni hicho.
Ameweza pia kumaintain ile yani usmart wake, yani ni mtu ambaye yuko smart saa zote. Yani kuna mtu ambaye amekiiga hicho kwenye familia.
Wote.
Wote uko smart.
Wote tuko smart. Yaani kuanzia bibi, babu, kesi hizo, so ndugu zetu wote we are smart.
Aise.
Yaani we are smart kwa kweli. Yani, yeah, asante.
Hongereni sana.
Kwa hiyo yani tumechukua.
Umechukua kwa mama. Safi.
Wote tumerisi. Yeah.
Anapoadhimisha miaka yake 80 kuendelea, una neno gani kama binti yake unamuishi mama?
Namuishi tu maisha yenye furaha, yenye afya, azidi kuwa na afya, azidi ku move around na nguvu na kwenda kanisani na kujimix katika vitu vingine. Unajiuliza, hivi ana manage vipi? Lakini yupo. Kwa hiyo namuisha aendelee hivyo hivyo, yeah. Asia. Mungu azidi kupigania.
Nikushukuru sana.
Amen. Asante.
Yes, kama ambavyo nimekuambia Naendelea kuzungumza na familia ya Mama Matovu na hapa niko na mrembo kweli kweli hapa, ataniambia ni nani, jina lake, Mama Matovu ni nani, yapi ambayo amejifunza. Nimeambia huyu pia amelelewa na Mama Matovu, kwa hiyo kuna vitu bila shaka atakuwa amejifunza kwenye maisha ya Mama Matovu. Habari yako?
Salama, mimi naitwa Reza, ni Mama Tovu ni shangazi yangu na nimepata fursa kwamba shangazi yangu amenilea toka niko mdogo mpaka nimemaliza high school na nilivyoondoka kwenda Finland nimeondokea kwake. Vitu ambavyo nimejifunza kwa shangazi yangu ni kuwa na discipline. Nimejifunza kwa shangazi yangu kujielewa kwa mwanamke. Nimejifunza kuwa patient. I think hivyo ndo vitu ambavyo kwa sasa hivi naweza kufikiria kwa sababu na furaha sana siku ya leo. Kwa hiyo hivi ni vichache ambavyo naweza kufikiria kwa katika vingi. Ni vingi mno ambavyo nimejifunza, lakini vichache ndo hivyo.
Lakini kipindi unaishi na Mama Matovu, naamini wakati mabinti wanakuwa, kuna wakati mwingine unaambiwa mama anakuelekeza fanya hiki fanya hiki. Kuna vitu ambavyo nyakati hizo ulizipitia na pengine ukawa unaona kama mama ananionea, lakini leo unajivunia kwamba najivunia kwamba mama alinifundisha hiki na kimenisaidia kwenye, umeenda kukiapply kwenye familia yako maybe.
Yaani ni vision ya kuorganize vitu. Shangazi yangu yeye ni mtu ambaye akiona kitu anajua hiki kikikaa hivi. Kwa hiyo nafikiri katika watu wengi ambao wamewalea pale nyumbani wamepata hiyo sijajua kwa Kiswahili neno linaitwaje, lakini hiyo vision, sijui niseme ni upeo wa kufanya mambo ambayo yapendeze, mambo yawe organized in a well mannered well way. Sasa ndo hivyo ambao tumepata vingi kwa kutoka kwake, lakini ni vingi vingi, lakini vichache naweza kusema ndo hivyo ambavyo vimekuwa is the biggest highlight. Yeah.
Una neno gani la kumuishi mama ndani ya miaka hii 80 na anapoendelea kwa ajili ya utukufu wa Mungu miaka mingine mingi zaidi mbele yake?
Napenda kumwambia kwanza asante sana kwa kujitoa katika familia yetu. Manake mimi namwambiaga she's an iron lady. The reason kwamba namwambia she's an iron lady ni ana nguvu. Ana nguvu kupitiliza ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo napenda kumwambia aendelee kujitoa, aendelee kutusimamia, na sisi tunashika na tunafuatilia nyayo zake na tunampenda sana na tuko hapa kwa ajili yake. Amen.
Asante sana.
Asante.